Looking at the questions.
That Muslims ask us, the second question that comes up as a corollary to the one we just did concerning whether or not we share the same God
Swali la pili tunaloulizwa na Waislamu linaendana na swali la kwanza ambalo tuliangalia katika sehemu iliyopita. Swali la kwanza lilikuwa, je, sisi sote tunamwamini Mungu yule yule au la?
concerns whether or not God could enter time and space. The first part of that category, can God enter time and space?
Sasa swali la pili ni je, Mungu anaweza kushuka na kujifunua ulimwenguni? Tangu zamani sijaweza kufahamu kwa nini Waislamu wanauliza swali hili, kwa sababu wanajiingiza wenyewe katika mtego wakiuliza hilo.
And I've always was quizzical why Muslims even ask because they're walking themselves into a trap by asking this.
Nakumbuka nilifanya mjadala huko Kazani, Urusi, na hili lilikuwa swali la kwanza lililoulizwa na wapinzani wawili ambao walikuwa wakifanya mjadala nami.
I remember I did a debate in Kazan, Russia, and this is the first question that was asked by the two men that were doing the debate with me, and they said, Allahu Akbar, God is the greater.
Wakasema hivi, Allahu Akbar, yani Mungu ndiye mkuu. Lakini tafadhali Bwana Smith, tafadhali usiseme kwamba Mungu alishuka na kujifunua ulimwenguni.
But please, Mr. Smith, please, Mr. Smith, do not say that God entered time and space. Please do not say that he was corrupted like us, that he took on human form, corrupt form like us.
Naomba usiseme kwamba alikuwa binadamu kama sisi na kwamba alichukua mwili wa kibinadamu, mwili ulioharibika kama sisi.
Please don't say that God did that because you're limiting God. And I remember looking at them, and I remember telling my translator, God, tell them, shame on you.
Tafadhali usiseme kwamba Mungu alifanya hivyo, kwa sababu unamwekea Mungu ukomo. Ninakumbuka kwamba niliwaangalia na kumwambia mtafsiri wangu awaambie, mnachosema ni aibu.
Shame on you. He didn't want to say that at first. I said, no, no, just tell them, shame on you for saying God is the greater. Allahu Akbar. But in the same sentence, the very next sentence, they're saying, but he cannot enter time and space because you have just taken away his greatness.
Mwanzoni hakutaka kusema hivyo, kwa hiyo nikamhamasisha awaambie tu ni aibu kusema Mungu ndiye mkuu, yani Allahu Akbar. Lakini katika sentensi ifuatayo kusema hawezi kushuka na kujifunua ulimwenguni kwa sababu mmeondoa ukuu wake.
Stop saying that God is omnipotent, yet he cannot become a man because of you just taken away his omnipotence.
Acha kusema kwamba Mungu ana nguvu zote, lakini yeye hawezi kuwa mtu kwa sababu umeondoa uweza wake wote.
Would you please stop limiting God? And I remember after that, they started asking me, well, you mean God can eat like us and drink like us?
Simwekei Mungu kizuizi.
I said, yeah, I know your Quran disagrees with that.
Nakumbuka baada ya hapo walianza kuniuliza hivi, je, unamaanisha kuwa Mungu anaweza kula kama sisi na kunywa kama sisi?
In that Quran, chapter 5, verse 75, that God cannot eat. But then I would ask you to go to Abraham, since you believe that Abraham is your forefather, and ask Abraham who he was eating with in front of the tent of Mamre.
Nikasema ndiyo. Najua kwamba katika sura ya 5 aya ya 75 Qurani haikubaliani kwamba Mungu anaweza kula. Lakini ikiwa hivyo, nawaomba kwenda kwa Ibrahimu, kwa maana mnaamini kuwa Ibrahimu ndiye baba yenu, na muulizeni Ibrahimu alikuwa akila na nani mbele ya hema la Mamre?
He was eating with God. Yes, of course God can eat. He was there, right there, eating with Abraham. My God can eat, can't yours? And then they came back with me and said, oh, you mean God go to the toilet?
Alikuwa akila na Mungu.
I said, yes, my God can go to the
Ndiyo, bila shaka Mungu anaweza kula. Alikuwepo hapo hapo na akila na Ibrahimu. Mungu wangu anaweza kula. Mungu wako je? Na kisha wakaleta hoja nyingine na wakauliza, je, unamaanisha Mungu anaweza kwenda chooni? Nikasema ndiyo, Mungu wangu anaweza kwenda chooni. Je, Mungu wenu hawezi kwenda choo? Unamaanisha kuwa mimi naweza kufanya kitu ambacho Mungu wenu hawezi kufanya na ambacho kinanifanya niwe mkubwa kuliko Mungu wenu? Njooni ninyi, mna Mungu mdogo sana, jipatieni Mungu mkubwa zaidi.
You got too small a God. Get a bigger God. Come on home.
Njooni nyumbani.
His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
Oh, the questions they were asking were just putting them into a corner, deeper and deeper.
Maswali walioyauliza yalikuwa yakiwafunga zaidi na zaidi, na mwishowe wakauliza, je, unasema kwamba Mungu anaweza hata kufa?
And then they finally said, oh, you mean you're not saying that God can actually die? And I remember telling my translator, I said, say this here.
Ninakumbuka kwamba niliwaambia kwamba ninyi Waislamu mmetumia dakika 10 kuniambia kwamba Mungu ni mkubwa, lakini kumbe hawezi kuwa mtu.
You Muslims have spent the last 10 minutes telling me that God is great, but yet he cannot become a man.
Mnaniambia kuwa Mungu ni mkubwa, lakini bado yeye hawezi kuchukua mwili wa kibinadamu wala kushuka na kujifunua ulimwenguni.
You're telling me that God is great, yet he cannot take on human form and enter time and space. You tell me God is great, yet he cannot eat like I can eat. You're telling me God is great, but yet he can't go to the toilet like I can go to the toilet.
Mnaniambia Mungu ni mkuu, lakini bado hawezi kula kama mimi ninavyoweza kula.
And now you're asking me
Mnaniambia Mungu mkubwa, lakini bado hawezi kwenda chooni kama mimi ninavyoweza kwenda chooni.
whether God can die. You're telling God what he can and cannot do. All the way through, you're telling God.
Na sasa mnaniuliza kama Mungu anaweza kufa.
And Muslims do this all the time. You're always telling God what he can and cannot do.
Angalieni, mnamwambia Mungu kile anachoweza na asichoweza kufanya.
Why don't we let God tell us what he can and cannot do?
Kwa nini tusimwachie Mungu atuambie yale anayoweza kuyafanya na kutofanya?
And so I took them right back to John chapter 10, where Jesus says that very same thing.
Tangu mwanzo mpaka sasa hivi, ninyi Waislamu mnafanya hivi.
He said, for the Son of Man, that's one of his most favorite names, titles that he gives himself.
Waislamu mnafanya hivi siku zote, mnamwambia Mungu kila wakati kile anachoweza na asichoweza kufanya.
We'll talk about that in another episode. For the Son of Man can lay down his life and take it up again. Yes, my God can die, but don't leave him dead, for heaven's sakes.
Je, kwa nini tusimwachie Mungu atuambie kile anachoweza na asichoweza kufanya?
Not like the Catholics who keep him up on the cross all the time.
Halafu niliwapeleka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 ambapo Yesu anasema jambo hilo hilo.
That's right. Ooh, that's the day that Muslims celebrate. That's
Kwa hiyo Yesu alisema anaweza kuutoa uhai wake na kuuchukua tena. Ndiyo Mungu wangu anayeweza kufa, lakini usimwache kifoni. Tusifanye kama Wakatoliki ambao wanamwachia msalabani wakati wowote kwenye sanamu zao. Alisulubiwa Ijumaa, na hiyo ndiyo siku ambayo Waislamu husherekea. Ijumaa ipo kweli, lakini Jumapili inakuja. Sikilizeni, Mungu alikufa Ijumaa na Jumapili akafufuka tena. Mungu wangu anaweza kufa wakati wowote akitaka, lakini yeye habaki kifoni.
God can die anytime he wants, but he does not stay dead. He rises from the dead.
Amefufuka kutoka kwa wafu.
Yes, my God can die and rise again.
Ndiyo, Mungu wangu anaweza kufa na kufufuka tena.
That's the kind of God we have. We have the biggest God in the world.
Tuna Mungu wa namna hiyo.
We have
Tuna Mungu aliye mkubwa kuliko Mungu yeyote mwingine ulimwenguni.
Greatest God in the world, and he can do anything he chooses to do if he is truly God.
Tuna Mungu aliye mkuu ulimwenguni na anaweza kufanya kitu chochote anachochagua kukifanya ikiwa yeye ndiye Mungu wa kweli.
The fact that your God can't do that, the fact that Allah of the Quran is incapable of coming to earth, the fact that Allah of the Quran is incapable of having a relationship with me suggests that you probably have the wrong God.
Ukweli kwamba Mungu wenu hawezi kufanya hivyo na kwamba Allah wa Qurani hana uwezo wa kuja duniani na hana uwezo wa kuwa na uhusiano nami, unanionyesha kuwa labda ninyi mna Mungu asiye wa kweli na ambaye ni mdogo sana.
Yeah, your God is way too small. Come on, Muslims, come on home. Get a bigger God. We've got him. I know you want him. His name is Jesus Christ. God bless.
Njooni Waislamu, njooni nyumbani mpate Mungu mkubwa. Tunaye, tunajua unamtaka yeye, jina lake ni Yesu Kristo. Mungu akubariki. Mimi ni Jay, mzungumzaji wenu.
This is Jay then, over and out.